Nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani kwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi zilizofanywa katika mkoa wa Mwanza, hasa katika jimbo la Ilemela. Ndugu zangu wana Mwanza, wana Ilemela mliokusanyika hapa leo, nitaongea ajenda kuu tatu ambazo kwa namna ya pekee tunasimama mbele yenu kumshukuru sana mgombea wetu na mgombea urais kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya mengi hasa katika sekta ya uvuvi. Ndugu mgombea na wananchi mlioko hapa, tunafahamu wilaya ya Ilemela ina kilomita za mraba yapatazo 1082. Kati ya kilomita hizo za mraba asilimia 75 imezungukwa na maji. Maana yake ni nini? Wilaya ya Ilemela ni wilaya ambayo inayotegemea uvuvi, na uvuvi ndio uti wa mgongo wa wilaya ya Ilemela. CCM oye! Lakini mheshimiwa mgombea wa urais, ikumbukwe kwamba tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ulikuja katika viwanja hivi vya Nyamagana kuzindua programu ya mikopo iliyokuwa inatolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Kilimo juu ya wafugaji wetu, ambapo ulitoa mikopo ya boti 7, ulitoa vizimba vyapatavyo 49 vyenye thamani ya bilioni 2.6. CCM oye! Lakini mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani yetu umeendelea kuthamini kundi hili la wavuvi ambalo ni kundi muhimu katika wilaya yetu ya Ilemela. Niwaambie ndugu zangu, mgombea katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeweka kwa wavuvi tumepata vizimba 230 katika ilani hii tunayokwenda kuitekeleza 2025 2030. Thamani ya vizimba hivi yapatayo shilingi bilioni 11.5. Wavuvi oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu, swala la uvuvi limekuwa ni swala muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tumshukuru sana, na tumepata boti mbili za doria kuhakikisha wavuvi wetu wanakuwa salama. Na mimi niwaambie vijana, kupitia vizimba vilivyotolewa tunakwenda kupata ajira. CCM oye! Lakini ndugu zangu, eneo la pili ambalo tunapata kukishukuru Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa urais kwa mambo ambayo aliyokuwa ameyafanya. Ndugu zangu, kuna uwanja wa Mwanza Airport. Namshukuru sana mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, jana katika ziara yake wakati tuko wilaya ya Misungwi alisema anakwenda kupandisha hadhi ya uwanja wa kimataifa wa Mwanza kuwa uwanja wa kimataifa. CCM oye! Ndugu zangu, haya ni manufaa makubwa kwa mkoa wa Mwanza. Hii ni fursa pekee ya kufungua uwanja wa kiuchumi katika mkoa huu, kwa sababu tunapopata uwanja wa kimataifa hapa tutapata wageni mbalimbali wa kimataifa, tutaongeza utalii, biashara zetu zitakuwa. CCM oye! Na niwaambie ndugu zangu, ninaamini baada ya uwanja huu kuwa wa kimataifa, fursa za utalii zitaongezeka hapa Mwanza. Leo nikiuliza idadi ya tour guide walioko Mwanza, hatuna uhakika kama tunaweza tukawa na hiyo idadi, lakini kwa sababu tuko jirani na mbuga ya Serengeti, niwape mfano mmoja. Kutoka Mwanza hadi Serengeti ni kilomita 135. Ukitoka Nairobi Serengeti ni kilomita zaidi ya 380. Ukitoka Arusha Kilimanjaro Serengeti ni zaidi ya kilomita 400. Ndugu zangu wana Mwanza, mkae mkao wa kula. CCM oye! Mwanza inakwenda kufunguka. Mwanza tuna fursa ya kipekee. Tumezungukwa na nchi mbalimbali, tumezungukwa na nchi ya Kenya, tumezungukwa na nchi ya Rwanda, Burundi, ambao ni fursa kwa wana Mwanza. Mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana kwa hatua hii. CCM oye! Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu wana Mwanza, tunafahamu tulikuwa tuna changamoto ya kubwa sana ya maji hapa. Tunafahamu tuna vyanzo vya maji, kwa maana chanzo cha Butimba na chanzo cha Capri Point. Kwa sisi watu wa Ilemela tunatumia chanzo cha Capri Point, lakini kumekuwa na uboreshaji mkubwa na usambazaji wa maji katika chanzo cha Capri Point. Na hivi tunavyoongea kuna mkandarasi ambaye ni Suma JKT anakwenda kuongeza lita za ujazo zapatazo milioni 52. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwanza tunakwenda kuondosha mgao. CCM oye! Ndugu zangu, sasa nimesimama hapa kumwombea kula mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi watampa Samia kula?
Mwanza, nataka nione mikono Mwanza. CCM oye!